Koje, maana mmecheza michezo miwili kule Mbeya na Rukwa mkaja Mbeya. Hali ya kikosi ikoje kuelekea katika mchezo huo na nani na nani ambao mnaweza mkawakosa?
Kwa hali ya kikosi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba iko vizuri. Timu ile ambayo tulienda nayo Mbeya pamoja na Sumbawanga ilirudi salama, na wale ambao wachezaji tulicheza mechi ya Azam Sports siku ya Jumamosi pia ilikuwa ni nzuri, kasoro mmoja Gian Migraneza aliumia kwa kipindi kile cha kwanza kabisa. Kwa hiyo lakini kwa sasa anaendelea vizuri, ila waliobakia wachezaji wote wana moral na kwamba kila mchezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi tuko tayari katika michezo hii ambayo tutakwenda kucheza tukiwa hapa nyumbani, kwa sababu ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, KMC tupo nafasi ya 10, na hii nafasi wachezaji wanajua kabisa sio nafasi ya kwetu. Benchi la ufundi linajua nafasi sio ya kwetu. Manispaa yetu ya Kinondoni inajua kabisa Kinondoni tuko hapa, lakini nafasi sio ya kwetu, na mashabiki pia wanajua timu yetu ipo kwenye nafasi hii ambayo sio ya kwetu. Kwa hiyo tunachokwenda kukifanya, tunahitaji kwenda kufanya vizuri katika michezo hii ili tuweze kutoka. Sisi tukizungumza nafasi sio ya kwetu, na wale waliokuwa kwenye zile nafasi nyingine na wao pia wanasema hizi nafasi sio za kwao. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ushindani ni mkubwa, lakini ushindani huo hautotuzuia KMC msimu huu kumaliza katika nafasi tatu za juu, hautotuzuia KMC kushindwa kumfunga Biashara siku ya Jumamosi, hautotuzuia sisi KMC kuonyesha soka safi, soka lenye burudani, soka lenye kuvutia. Na nitumie nafasi hii kuambia Watanzania sasa hivi ifuatilieni KMC, yani msipoteze muda kufuatilia timu nyingine. Tunajua wanafanya kazi kwa ajili ya maendeleo, lakini fuatilieni timu ya Manispaa ya Kinondoni, ndio timu pekee sasa hivi inayocheza soka la kuvutia yenye wachezaji wenye viwango, hata type ya magoli ambayo wachezaji wetu wanafungwa huwezi kukuta katika timu zozote ambazo zinashiriki ligi kuu tangu msimu huu umeanza. Kwa hiyo tuelekeze nguvu zetu kwa KMC, na siku ya Jumamosi waje kuwasapoti vijana, wataliona pira spana, pira kodi, pira kodi, pira mapato kutoka kwa vijana wa Hitimana. Kwanza tumepokea barua ya mabadiliko ya mchezo, kwa maana kwamba awali ilikuwa mechi yetu imepangwa katika uwanja wa Uhuru siku ya Ijumaa ya Februari 4 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam saa 10 kamili jioni, mechi ya ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara dhidi ya Biashara. Lakini tumepata barua kutoka bodi ya ligi kwamba mchezo huo umehamishwa kutoka uwanja wa Uhuru na tarehe, na kwamba sasa tutacheza katika uwanja wa Azam Complex siku ya Jumamosi ya tarehe 5 saa 10 kamili jioni. Na mabadiliko haya ni tunaweza tukasema kwamba tumeyapokea kwa mikono miwili, na kwamba ukizingatia wamefuata ratiba na imekuja kwa wakati. Yaani kwamba hatujapewa leo afu kesho mechi, imekuja katika muda ambao ni mzuri, unaweza ukawaweka sasa kisaikolojia wachezaji pamoja pia na mashabiki kufahamu kwamba tunakwenda kuiangalia wapi KMC. Lakini pia uwanja wa Azam ni uwanja ambao tumekuwa tukiutumia katika baadhi ya michezo yetu, na mechi ya mwisho tumecheza katika michuano ya kombe la Azam Sports Federation. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaambia Watanzania na mashabiki na wapenzi wa timu ya KMC kwamba ambao walikuwa wamejiandaa kwenda kuitazama KMC uwanja wa Uhuru, sasa hivi tufanye maandalizi kwa ajili ya kwenda kuwasapoti vijana wetu siku ya Jumamosi katika uwanja wa Chamazi. Na kwa maandalizi kwa sasa hivi maandalizi yanaenda vizuri. Zimebaki siku kadhaa tu kabla ya kufika Jumamosi, na kwamba tunawahakikishia tunakwenda Chamazi kutafuta pointi 3. Tunacheza na Biashara, timu ambayo ni nzuri, lakini pia hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi hawako vizuri. Kwa hiyo tunajua mechi itakuwa ni ngumu, lakini ugumu huo hautozuia sisi Kino Boys kushindwa kupata pointi 3.